Ulikuwa umnyonyi hapo kati, ina maana unaanza kumnyonya. Lala hivi, akilala hivi, umeona hii staili. Mwanamke akishakubali kuvua chupi tu, hujue kabisa huyo hana hasira. Yaani anafanya mguu hivi ili akatike vizuri, anakuja. Yaani mume wangu changamka, amekubali sheria. Kwa hiyo ameshaona leo umemletea ufundi mwingine kabisa. Fanya hivi mguu, mbinue sasa. Hapo sasa ndo umpe, kwa sababu ukisha ngoja nijaribu kumwomba mapenzi atanipa. Yaani una keita sijapata kuona. Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu vitamu vya usiku wa mahaba. Langu jina Love D, lakini kabla sijaenda mbele nikumbushe mtazamaji kuweza kubonyeza nayo subscribe ili uwe wa kwanza kupata vipindi vitamu vya usiku wa mahaba. Tunaendelea na mwendelezo wetu wa vipindi vyetu pendwa vya usiku wa mahaba. Na leo katika kipindi chetu nitazungumza jinsi ya kumbembeleza demu aliyekasirika ili aweze kukupa mapenzi. Na maanisha hivi, kuna sometimes unaweza kuwa na mke wako amekukera au amekuudhi, umemuudhi wewe. Yani hapa tutazungumzia kwa upande wa mwanaume. Mwanaume uliyemuudhi, umemuudhi mwanamke wako, lakini sasa katika kukumbembeleza bembeleza nini, unataka umrudishe kwenye ile hali yake ya kawaida ili aweze kushiriki na wewe hata tendo la ndoa. Unapokuwa umemuudhi mwanamke wako au mpenzi wako, mke wako, jitahidi sana kuyafanya mambo yafuatayo ili mradi kumrudisha katika hali ya kawaida aweze kukaa sawa. Maana sisi wanawake huwa tuna visilani vya kuchukia chukia, tuna visilani vya ovyo ovyo tu ambavyo havieleweki. Unaweza ukajikuta mwanaume wako anakuambia naomba nisamehe, ameisha, lakini wewe bado unakuwa umenuna, haueleweki. Sasa fanya haya ili kuhakikisha mwanamke wako unamtoa kwenye hiko kisilani alichonuna na kumleta kwenye hali ya kawaida. Kitu cha kwanza, utaanza kumbembeleza. Kwanza msifie. Unajua si wanawake tunapenda kusifiwa sana. Msifie sifie, ni mke wangu, ukicheka ndio unapendeza, ukinuna unakuwa mbaya. Sijui nini, kuna maneno unaweza kuwa unamwambia ya kiromantiki, ya kimapenzi fulani hivi. Unaambia yani wewe ukinuna hata upendezi, ila ukicheka yani wewe unajua ni mzuri sana. Yaani hata sijui ni kwa nini. Yaani kwa mara kwanza nilipokutana na wewe, nidhani nimekutana sijui na malaika gani. Kwanza anza kumsifia. Maneno mawili matatu utakayompa kumsifia, utampunguza kasi fulani, hata kama alikuwa amekasirika, na licha ya kumwombaomba msamaha. Kumbuka msamaha huwa hautekelezagwi hapo hapo tu, mtu anakuwa bado na ile jazba na kisilani fulani cha kuona kwa hiyo huyu aliyafanya haya ili mradi anasema ataomba msamaha. Kwa hiyo kuna kuwaga kuna hizo fikra sana. Kwa hiyo sasa jitahidi msifie sifie kwa maneno matamu. Ongea naye kwa maneno mazuri, msifie bwana, endelea vile vile kuongea, nisamehe sana mke wangu, haikuwa makusudio, mimi hivi na hivi utafanya. Sasa kuna watu wanatakaga kujua hivi kama huyu mwanamke amenisamehe kweli, ngoja nijaribu kumwomba mapenzi atanipa. Na kama atakupa mapenzi basi anataka kusaminisha, atanipa mapenzi yale ambayo akiwa na furaha, na hapa sasa atanipa sawa sawa na vile akiwa hapa sasa amechukia. Ina maana nikimwomba mapenzi akinipa, nitaangalia utofauti wakati ya mapenzi ambayo akiwa hana hasira na mapenzi ambayo anakuwa na hasira. Kwa hiyo wanaume wengi huwa wanataka kujua hilo. Kwa hiyo atakapoanza kufanya mapenzi, kwanza hiyo siku atafanya mapenzi na wewe vizuri. Wanaume akijua kakuuzi, jamani, anafanya mapenzi kwa kujiamini, anafanya kitu kizuri. Atakuuliza vipi, napatia sijui nini, una enjoy au ndo bado umekasirika? Yaani kuna maneno unatakiwa uwe unamchezeshea nayo mwanamke wako wakati unafanya naye mapenzi. Unaweza ukamwambia baby, ukamsifia sasa, yaani una kei tamu sijapata kuona. Yaani katika siku zote ambazo unanipa kei, leo unanipa jamani tamu. Unajua we jamani, sijui nini. Yaani kuna vineno fulani hivi utakuwa unaviongea ongea. Lakini kumbuka wewe umeshamkera na umeshamuudhi. Kwa hiyo nguvu ya kushiriki sana yeye inakuwaga sio kubwa kutokana na zile hasira, kero ulizomwekea. Kwa hiyo unakuta Hawezi kuku survive vizuri na wewe. Kwa hiyo unatakiwa wewe mwanaume ndio ukazane kujituma. Wewe ndio umshirikishe, yani wewe ndio upambane. Kama kunyonyana, wewe ndio uanze kumnyonya. Utayafanya yale usiyoyafanya. Kwa mfano ukishajua umemuuzi mke wako, uwezage kumnyonya na nini na nini, itabidi siku hiyo uweze jamani. Sijui kunyonyana, sijui romance nini, huwa haunyonyani naye, yani kwa sababu tu ya mazoea. Unajua kuna wanaume wengine wanafanya mapenzi na mwanamke kimazoea, unakuta labda mlishawahi kunyonyana mlivyokuwa nje ya ndoa, lakini baada ya kuingia ndani ya ndoa wengi unakuta anabadilika baadhi ya mambo, anaona ameshakuwa wangu, anabweteka. Na hii ipo kote kote, sio kwa wanaume tu, mpaka kwa wanawake. Kwa hiyo sasa utayafanya yale mambo uliyokuwa ukiyafanya mwanzo. Ulikuwa umnyonyi hapo kati, ina maana unaanza kumnyonya. Ulikuwa sijui fanya hivi, unaanza kufanya. Alikuwa akikwambia mimi napenda staili hiyo, unajifanya staili hiyo jamani hata hainogi, mimi sielewi. Basi itabidi kwa siku hiyo inoge, kwa sababu unataka kurudisha furaha yake, unataka kuhakikisha anarudi katika hali yake ya mwanzo. Ni lazima utumie mbinu ambazo yeye huwa anazipenda. Kitu kingine utaangalia, alikwambia yeye huwa anapenda sijui gauni fulani, kama utakuwa nayo hela, hebu mchukulie kwa hiyo siku ili kumrudisha kwenye hali yake tu. Kuna mwanamke mwingine anakuambia ba fulani, kuna nguo nimeiona pale, jamani nguo nimeipenda, jamani ile nguo nzuri, sijui ni bana mimi sina hela. Kwa hiyo sasa ukishaona hiyo siku umeatindinganya kama hayo, hela unayo, nafasi ipo, kama hauna usijilazimishe, ila kama utakuwa nayo itakuwa vizuri zaidi. Nenda kimya kimya, mfanyie surprise. Nenda kamchukulie ile nguo alafu mletee hapo pa. Ukishamletea utamuona tu. Sasa alikuwa anajifanya hivi kununa. Utakapoileta utaona anatabasamu. Wow, mume wangu, wow. Yaani kuna hali utaona tu anaanza kuchangamka, anaanza kuongea ongea na wewe. Hapo sasa atakapoanza kuongea ongea na wewe sasa ndipo unatakiwa utumie fursa na wewe. Unaweza kaambia mke wangu, mwenzio nina hisia za mapenzi hapa, nataka tufanye mapenzi. Kwanza mkubwa ambiwi ishara ambazo utakazozifanya wewe, mshike shike, mnyonye, fanya hivi, tayari. Mwanamke akishakubali kuvua chupi tu, hujue kabisa huyo hana hasira. Yaani mwanamke, nikwambie kitu, mwanamke akiwa na hasira hawezi kufanya mapenzi na mwanaume hata siku moja. Hajisikii amekerekwa na kitu, ila atakapokuwa yupo sawa utamuona anafanya mapenzi tena kwa kujiamini na kwa kujiachia. Kwa hiyo utakachokifanya, utaanza kumshikashika, kisha utamwekea mapenzi yako hayo, utafanya naye kwa kumbembeleza. Sasa mfanye kwa staili hizi, kwa sababu ushamkera, hana lile vibe la hivi. Kwa hiyo hata hii staili ya chali jamani sio mbaya, ni staili fulani tu ambayo huwa inasikika raha sana hata hii staili. Kwa hiyo utalala kama hivi, ukishalala kama hivi, utafanya hivi mguu, utaambia fanya hivi mguu, mwelekeze. Akishafanya hivi mguu, basi utaanza kumpa. Hata akiwa na vibe la kukatikia sana, usijali. Wewe fanya umfurahishe ili umrudishe kwenye hali yake ya mwanzo. Anaweza akawa tu amelala hivi, lakini nikwambie kitu, hujue huna muhogo mtamu, hujue huna mashine tamu. Yaani atakapokuwa amelala kama hivi, anajifanya kama vile ashiriki shiriki fulani, yuko bize. Utakapoanza kumfanyia tu hivi, utamuona sasa alikuwa katiki. Akija mnogea utamuona tu anafanya mguu hivi ili akatike vizuri, anakuja. Yaani mume wangu, leo umeniuzi ndo unanipa utamu wote huu. Siku zote ungefanya hivi, si la jamani. Jamani, siku zote hivi ulikuwa wapi? Basi sasa siku hiyo uguliaji wake utakuwa serious sana, kwa sababu alishakasirika, alikuwa hayupo sawa. Kwa hiyo uguliaji wake utakuwa serious tofauti na siku zingine. Yaani hapo ukiona kaugulia ujue kiutamu kweli kweli, soma siala, kwa sababu sikasirika. Kwa hiyo utaona tu baba P, baba, asante mume wangu. Alafu sasa sisi ndio huwa wepesi sana, tulikuwa tumechukia, baada ya kufanywa wewe ndio unawahi kusema asante mume wangu, nimeenjoy, asante.
Sasa sio tena siku nyingine urudie hivyo, sio vizuri, utakuwa unanikosea sijui nini. Sasa hapo si ushampiga hii ya kwanza, umemwona kidogo amechangamka changamka. Sasa mbinue sasa. Hapo sasa ndo umpe, kwa sababu ukishampa ile ya kwanza ile anakuwa ameshachoka choka, changanya zile hasira ulomuudhi, kwa hiyo anakuwa hana ile vibe sana. Atakapochangamka na kuona umefanya kitu kikubwa kizuri zaidi, usibweteke we mwanaume, mbadilishe staili. Kisha badilisha, mwambie lala hivi. Akilala hivi, umeona hii staili? Hii staili iko bomba sana. Umeona? Umeona? Umeona hii staili? Umeona? Pa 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 pa. Hapo utampa kama dakika 10 hivi mtafanya pa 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 hapa. Umeona? Basi atakukatikia hapo, utaona tofauti tu atakavyofanya mwanzo, atakapofanya mara pili, ni lazima utaiona utofauti 100%. Hapa atakuwa ashachangamka, amekubali sheria. Kwa hiyo ameshaona leo umemletea ufundi mwingine kabisa na maneno matamu ya kumbembeleza. Kwa hiyo atakuwa bado ana ile hamu ya kufanya mapenzi. Utamuona tu baby, mume wangu, usitoke hapo ukaenda kuonga magari wakati mashine yako hii ndo tamu sana. Mbona usemi kama unasikia au ufurahii tendo? Nafurahia. Wanaume unajua si waongeaji sana. Sisi ndio huwa saa ingine.